E bwana, licha ya kupata ushindi hapo jana dhidi ya Namungo Football Club katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hesabu za kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids zipo kwenye usajili wa dirisha dogo, na ameweka wazi kwamba Desemba, yani mwezi wa 12, lazima asajili wachezaji wapya watatu, ambapo kati ya hao watatu mmoja wameshamalizana naye na tayari yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapana shaka huyu mchezaji ni Elie Mpanzu ambaye tayari yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam na tayari ameshaanza kufanya mazoezi na klabu ya Simba. Lakini pia Simba inapiga hesabu nzito kuongeza nguvu eneo la beki wa kati na kiungo mshambuliaji mmoja dirisha lijalo, ambapo wanahitajika, na kocha Fadlu amesema tayari ameshaanza kuwatolea macho baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao anaamini wanaweza kuwa chaguo sahihi kwa upande wa Lunyasi, yani Simba Sports Club. Kumbuka kwamba hata usajili wa mchezaji Lionel Christian Ateba Mbida ni chaguo la kocha Fadlu Davids kwa kuwa tayari alishamuona, lakini pia amewahi kufanya naye kazi. Sasa Simba inaendelea na msako wa mshambuliaji gani watamchukua ndani ya siku chache zilizosalia kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 na kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo baada ya Mpanzu kuna wachezaji wengine wawili ambapo kocha amesema anawahitaji. Wa kwanza ni beki wa kati, lakini wataongeza mshambuliaji ambaye ataenda kuongeza nguvu pale mbele, ambapo hivi sasa Simba wana Valentin Mashaka ambaye bado hajapata nafasi ya kuanza kunako kikosi cha kwanza, lakini yupo Lionel Christian Ateba Mbida ambaye tayari ameanza kuonyesha kwamba kuna kitu cha ziada na kuja kuonyesha. Alafu yupo striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala ambaye licha ya kutokupata nafasi ndani ya klabu ya Simba naye ameonekana si chaguo sahihi, huku wana michezo wengi hasa wana Msimbazi wakisema kwamba huyu si mchezaji ambaye wanamuhitaji. Lakini baada ya performance ya jana ambapo alitoa assist ya magoli yote mawili, bao la kwanza ambalo lilifungwa na Kapombe na bao la pili ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua, maneno yameanza kubadilika kwamba basi wanahitaji mchezaji huyu apewe nafasi zaidi, huenda akaonyesha kitu cha ziada, kwa sababu katika mchezo wa jana dhidi ya Namungo, inawezekana Namungo ikawa ni timu ndogo zaidi kwa Simba, lakini performance ya Simba jana ilionyesha kwamba ni watu ambao kuna kitu wanakihitaji. Rotation ambayo ilifanywa na mwalimu Fadlu Davids ilionyesha kwamba wachezaji ambao wanakaa bench huenda wana kitu cha ziada. Hata mabadiliko ya mchezaji Joshua Mutale Budo ama SGR jana yalionyesha kuna kitu cha ziada amekionyesha. Kwa hiyo kwamba Fadlu ameongeza kwamba kusema kuhusu masuala ya usajili hataki kuyazungumzia sana, na kwa kuwa tayari wameshapata Mpanzu, basi kuna wachezaji wengine watafuata kunako dirisha dogo la usajili ambalo linatarajia kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15, yani ndani ya siku 30 tayari inatakiwa umefanya usajili wa kueleweka, ambapo kumbuka, ukifeli kuchanga karata zako vema ndio kipindi ambapo michuano mingi inachanganya kombe la shirikisho, lakini pia kwa wale ambao wanashiriki michezo ya klabu bingwa barani Afrika inaanza kuchanganya, na kuna michezo mingine kama FA. Kumbuka mwezi wa kwanza pia tunaelekea michezo ya Mapinduzi, kisha baadaye kutakuwa na Muungano Cup, ambapo michuano yote hii inahitaji uwe na kikosi kipana, lakini kikosi ambacho kila mchezaji aliyoko benchi akiingia basi unasema yes, huyu anastahili kuvaa nembo ya klabu fulani.